Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Leo tunapoadhimisha sherehe ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika adhimisho hili na sherehe hii, watoto wetu 23 watampokea Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara yao ya kwanza. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu tunda la ukombozi wako, unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 8. Musa alienda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa Bwana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatwaa nusu ya ile damu akatia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akakitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno hayo yote. Hili ndilo neno la Bwana.
Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nimrudishie Bwana nini
Aliisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu utakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Neno la Bwana. Ekaristi Takatifu
Ishara ya umoja na
ile tunataja afu katikati. Ishara ya umoja, ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini sherehe ya Pasaka basi walikuwa wanakumbuka kukombolewa kwao walipotoka kule Misri, na sherehe ya Pentekoste walikuwa wanaadhimisha mavuno, sherehe ya mavuno, lakini vile vile walikuwa wanakumbuka siku ile ambayo walipokea amri zake Mwenyezi Mungu kwa njia ya mtumishi wa Musa. Lazimika kwenda Yerusalemu wote katika sherehe hizi tatu, toka sehemu mbalimbali walikuwa wanalazimika kwenda Yerusalemu kuzisherehekea hizi sherehe tatu. Karibia sherehe ya Pasaka, ile Pasaka ya Kiyahudi, Bwana wetu Yesu Kristo akitambua kwamba siku hiyo pengine anajua kabisa kwamba atakuwa katika hali tofauti na ambavyo yupo pamoja na wanafunzi wake, alilazimika kuula huo mlo wa Pasaka kabla ya kuteswa kwake. Yaani alikula siku mbili kabla ya sherehe yenyewe ya Pasaka ya Kiyahudi. Na katika sherehe hiyo ya Kiyahudi au Pasaka hiyo ya Kiyahudi walikuwa wanaandaa mikate isiyowekwa chachu, bali cha kuondoka kule Misri waliandaa mikate. Sasa mikate kawaida unaiweka jua, unaweka amira, uweke juani, umuke na kadhalika. Walikuwa hawana muda huo kukombolewa. Kwa hiyo waliandaa tu mikate haraka haraka bila kuweka amira na wakaioka hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa sherehe baadaye hawa mababu wajukuu wanaposherehekea wakawa wanaandaa mikate lakini ambayo haijawekwa amira, haijawekwa chachu. Na ndio hiyo mwendelezo mpaka leo hostia hizi ambazo tunazigeuza kuwa mwili wake Bwana wetu Yesu Kristo zinatengenezwa kwa mtindo huo, haziwekwi chachu, haziwekwi amira. Walikuwa wanaandaa mikate, walikuwa wanakumbuka machungu na mateso walioyapata ndugu zetu kule Misri. Kwa walikuwa wanaandaa, huo ndio ulikuwa mlo wa Pasaka. Kwa hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anapoambia mitume wake, nendeni mtamkuta mwanaume amebeba mtungi, mwambieni kwamba mwalimu anataka, anaomba chumba kwa ajili ya kuandaa sherehe ya Pasaka. Kwa walipokuwa anawatuma kuiandaa, kuandaa manake walikuwa wanaenda kuandaa hivi vitu. Wanaandaa mikate isiyotiwa chachu, wanaandaa majani machungu, wanaandaa divai na wanaandaa na mwanakondoo. Sasa katika karamu hiyo walipokuwa wameandaa hawakuweka mwanakondoo kwa sababu mwanakondoo ni Kristo mwenyewe, lakini waliandaa vingine vyote. Sasa wamekaa pale mezani, walipokaa pale mezani wanapoanza kula, Yesu akabadilisha kabisa utaratibu ule ambao ulikuwa ni wa Kiyahudi. Akachukua mkate, alipochukua mkate anasema huu ndio mwili wangu. Akachukua divai, mitume wanabaki wanamshangaa.
Akachukua kikombe cha divai akawaambia, hiki kikombe ni cha damu, hii ni damu yangu itakayomwagika kwa ajili ya wote au kwa ajili ya wengi. Na anasema fanyeni hivi kila mara ili mnikumbuke. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alipenda kupenda upeo, na hivi alipenda kuendelea kukaa pamoja na sisi kwa njia hii ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na ndio maana sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni mwili halisi, ni Yesu mwenyewe mzima katika umungu wake na katika ubinadamu wake. Na hivi yupo mzima, na yeye mwenyewe hadanganyi wala hadanganyiki. Mungu hadanganyi. Maana yake anafuata mtiririko ule ule wa mitume wa Yesu. Tangu mitume wa Yesu wamepewa mamlaka hayo, na wenyewe wale mitume wanapokaribia kufa wanawawekea mikono wengine. Wanapowekea mikono wengine, nao wale wanawawekea mikono wengine, hivyo hivyo wanawawekea mikono wengine, hivyo hivyo. Huo mtiririko tunaita apostolic succession, yani ni mwendelezo wa mitume toka kwa mitume mpaka kwa mapadri. Na ndio maana kama ambavyo tulikuwepo wiki iliyopita kushuhudia tukio lile la kuwekwa wakfu Baba Askofu msaidizi Godfrey Mwasekaga, ndio ule unaitwa mtiririko wa mitume. Maana yake maaskofu wanampatia askofu, naye yule askofu ana nguvu ya kumpatia padri mtu mwingine. Anamwendeleza ule mwendelezo unaita mwendelezo wa kitume, mwendelezo wa mitume, apostolic succession, kutoka kwa Yesu mwenyewe mpaka mapadri wa kanisa Katoliki. Kama yeye mwenyewe alivyosema, Yesu mwenyewe anashuka anaingia katika hostia hiyo. Yesu mwenyewe anashuka anaingia katika divai. Hiyo ni uamini usiamini, haitegemei imani yako, ni imani ya kanisa. Na ndio maana kutokana na hiyo imani pengine ndogo ya hata sisi mapadre mara nyingine au hata nyinyi waamini, imetokea miujiza mingi sana ya Ekaristi Takatifu duniani, kwamba ni kweli yumo katika Ekaristi Takatifu. Uamini usiamini, yumo mzima na umungu wake na ubinadamu wake yeye mwenyewe. Kule Italia kuna padre mmoja katika kijiji kinaitwa Lanciano, alikuwa anaadhimisha sakramenti ya misa takatifu. Baada ya mageuzo akaanza kupata mashaka kwamba kweli huu ni mwili kweli, ana ile divai kweli imegeuka kuwa damu, mbona ni vile vile? Na kwa sababu ndugu zangu, kinachobadilika haubadiliki muonekano, muonekano unabaki ni ule ule, muonekano unabaki ni hostia nyeupe vile vile, na muonekano wa divai unabaki ni ule ule. Baada ya mageuzo, sio kwamba hostia inaonekana kweli ni nyama kwa muonekano wa macho. Kinachobadilika ni kile kiini cha ndani, na ndio maana mageuzo haya yanaitwa transubstantiation kwa Kiingereza, yani ni badiliko la kiumbo, la kiini. Huwezi ukaona kwa macho. Unachoona wewe kwa macho tunaita ni accidents. Yaani ni kama wewe tunavyokutazama unaonekana ni rangi nyeusi au rangi nyeupe, una miguu hivi, una macho hivi, una hizo ni accidents za nje. Lakini kinachokufanya wewe uwe mtu ni nini? Roho yako hatuioni sisi kwa macho. Ndio hicho ambacho kinachobadilika katika maadhimisho ya misa takatifu. Kwa padre baada ya kufanya mageuzo akaanza kupata mashaka yeye mwenyewe kwamba kweli ni mwili, kweli ni damu. Ghafla ile hostia ikageuka kuwa nyama halisi, na ile divai iliyokuwa inaonekana kama divai baada ya mageuzo ikageuka kuwa damu, mabonge ya damu halisi, mabonge kabisa ya damu. Na yule padre akashangaa kabisa, akasema miraculo, akasema kwa Kiitaliano, akaruka akashangaa sana. Maanake watu wote wakabaki wanashangaa, wote wakaanza kufika pale kutazama nyama kabisa imebadilika, hostia imegeuka kwa nyama kabisa, na ile damu kwenye kalisi imegeuka, ile inaonekana kama imegeuka kabisa mabonge ya damu. Na walipojaribu kupima wanasayansi baadaye yale mabonge, huu muujiza unapatikana katika kitabu cha Mawaridi ya Sala. Ukisoma katika kitabu mwanzoni kabisa pale kuna muujiza huu wa Lanciano. Walipojaribu kupima wataalamu, kwanza nyama halisi ya binadamu, wanasema hivyo, na imekatwa kwenye moyo, imekatwa kwenye, ni tishu zilizokatwa kwenye moyo, imekatwa muda ule ule. Na wanasema jinsi ilivyokatwa hii nyama imekatwa kitaalamu kuliko kawaida, kiasi kwamba kwa daktari wa kawaida ni ngumu sana kukata ilivyokatwa. Mabonge ya damu yalikuwa na ukubwa tofauti tofauti, nyingine ndogo, nyingine kubwa sana, wengine la kati. Yalikuwa mabonge matano au saba kama sijakosea. Walipojaribu kuyapima yote kwa pamoja yana uzito, kwa mfano tuchukulie yote kwa pamoja yana kilo moja. Yote ukiyaweka yote saba yana kilo moja. Kubwa, dogo, kadogo sana, yote yana kilo moja. Alafu ukitoa ukapima kubwa lile peke yake lina kilo moja. Ukitoa ukipima lile la kati peke yake lina kilo moja. Ukitoa ukapima kale kadogo kuliko yote, ukipima ni kilo moja. Ukiyaweka yote kwa pamoja yana kilo moja tena. Sasa ni nini ambacho tunataka kufundishwa? Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutufundisha hivi kwamba katika Ekaristi Takatifu tunapowakomnisha, ndugu zangu, mara nyingine mtu anaweza akakomnishwa hostia nzima, lakini mara nyingine unakuta pengine ziko pungufu, padre anaanza kumega. Kwa anaanza kukomnisha kipande. Yesu ni mzima vile vile. Haimaanishi kwamba unayekomnika kipande Yesu ni nusu. Ni mzima hata kwa kipande kadogo kabisa. Watu wanakomnika mkononi, viparticles vile vipunje vinabaki, mtu hakomniki, anavidondosha. Anakomnika kubwa. Ujue unamdondosha Yesu mzima chini. Yuko vile vile hata katika kale kapunje ambako kanaonekana kama ni kapunje au kambegu kamchicha. Kwa hiyo anataka huu muujiza mpaka leo upo, hivyo vitu, hiyo mwili na damu, mabonge ya damu yamehifadhiwa na mpaka leo tangu karne hizo hayajawekwa dawa. Muujiza mwingine ulifanyika pale Vatican. Mama mmoja anatengeneza hostia. Alipotengeneza hostia ametoa vipaji. Alipotoa vipaji ameleta vipaji, na vipaji hivyo basi vimewekwa kama hivi, na baadaye Baba Mtakatifu pamoja na maaskofu na mapadri wameadhimisha misa kwa kutumia hostia zile zile ambazo yule mama alizileta. Sasa baadaye Baba Mtakatifu anaenda kumkomnisha mama, anapokomnisha na mama amekuja kukomnika, Baba Mtakatifu anamkomnisha mwili wa Kristo. Yule mama akaanza kucheka. Anacheka kwa sababu anasema, si nimetengeneza mwenyewe, alafu ananiambia mwili wa Kristo. Akaweka altareni kwenye patena na kile kisahani, akawaalika waamini tuanze tumuombee mama huyu imani. Aliposema hivyo, ghafla alipoweka pale hostia ile ikaanza kubadilika, ikaanza kugeuka na kuwa nyama na damu inaanza kuvuja. Yule mama akajigaragaza chini analia. Alijigaragaza chini analia. Upande mmoja ikageuka, upande mwingine kabaki vile vile. Na hivyo vimehifadhiwa mpaka leo pale Vatican. Vipo, havijaharibika na havina hata dalili ya kuharibika. Miujiza ya Ekaristi Takatifu, ndugu zangu, ni mingi mingi mno. Na Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutufundisha kwamba alivyosema hadanganyi, yupo kweli katika Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapo adhimisha sadaka takatifu ya misa na tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo, tutambue hilo. Kwa hivyo tunapaswa kumpokea Yesu tukiwa tumejiandaa. Tusimpokee Yesu kwa mazoea. Pengine watu tunampokea Yesu hatujaungama au hatuungami, tunapokea tu. Tunapokea kama chakula cha kawaida. Kama Mtume Paulo anavyosema alipokuwa anawaandikia Wakristo wa Korinto, akawaambia kwamba mnapokomnika au mnapopokea mwili na damu ya Bwana bila kustahili, bila kujiandaa, mjue kwamba mnajitengenezea hukumu nyinyi wenyewe. Mnameza sumu nyinyi wenyewe, na ambayo hiyo mara nyingine unapata hata mabalaa au malana mbalimbali huko. Kwa ndugu zangu, tunapoadhimisha leo sherehe hii ya mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo, tutambue kwamba ni upendo wake Mwenyezi Mungu kwetu sisi binadamu. Bwana wetu Yesu Kristo yupo mbinguni, lakini vile vile yupo duniani katika tabernakulo zote, yupo na anaendelea kuwepo pamoja nasi. Huo ni upendo mkubwa sana kwetu, na sisi tunapaswa kumpenda kuliko vitu vyote. Juu ya fumbo hili alitunga wimbo huu ambao mara nyingi tunauimba, ninakuabudu. Tunaufahamu? Tunaweza tukaimba. Tuanze kuimba, ninakuabudu Mungu wangu, unayejificha altareni, ninakutolea moyo wangu, Kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka maawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Jioni Alhamisi, vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Pia alichukua ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya